Kwa ruhusa yako, naomba sasa kuwatambua wachangiaji mbalimbali ambayo wameichangia hotuba hii ya makadirio na matumizi, mapato na matumizi ya Ofisi ya Rais Ikulu. Kwanza wote niendelee kumshukuru Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa kikao kakaangu Abdallah Hussein kwa kukiongoza kikao hichi vizuri tangu asubuhi ambapo alikuwa amekalia kiti hicho kwa niaba yako. Lakini kwa kipekee nishukuru kamati kwa maoni yao ambayo wametupa. Hakika maoni yale yanaendelea mwendelezo wa maoni yale ambayo walikuwa wakitupa kwenye majukumu ya kawaida ya kibunge, majukumu ya kawaida ya kikamati, lakini vile vile ambapo tunapokutana kwa mustakabali mzima wa kujenga ofisi hii kwa maslahi ya wananchi kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwatambue na niwashukuru waheshimiwa wote ambao wamechangia na wale ambao hawakuchangia. Hotuba hii Mheshimiwa Mwenyekiti imechangiwa na waheshimiwa wabunge 23. Naomba kuwatambua. Mheshimiwa Abdalla Basiwadi kwa niaba ya kamati, Mheshimiwa Machano Osman Saidi, Mheshimiwa Hussein Ibrahim Makungu, Mheshimiwa Profesa Omar Fakih Hamadi, Mheshimiwa Bichum Kombo Hamisi, Mheshimiwa Dr. Mohamed Ali Suleiman na Mheshimiwa Yahya Rashid Abdallah. Wachangiaji hawa 7 wamechangia moja kwa moja, ikiwemo mchangiaji wa mwanzo kwa niaba ya kamati. Lakini jumla wachangiaji 16 Mheshimiwa Mwenyekiti wamechangia kwa maandishi. Wa kwanza ni Mheshimiwa Mwajuma Kassim Makame, viti maalumu wanawake Kaskazini, Mheshimiwa Mary Abdallah Mary Wanakwerekwe, Mheshimiwa Mohamed Mgaza Jecha Mtambile, Mheshimiwa Nasoro Ali Jazira Kikwajuni, Mheshimiwa Adha Jana Joseph viti maalum wazazi CCM, Mheshimiwa Yusuf Hassan Idi Fuoni, Mheshimiwa Saidi Saleh Salim Tumbe, Mheshimiwa Suleiman Masudi Chonga, Mheshimiwa Salum Sulubu Kidongo Amuri Mkwajuni, Mheshimiwa Bihindi Hamadi Hamisi Kaskazini viti maalum, Mheshimiwa Shamata Shame Hamishi, Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya Kilimo, Mheshimiwa Sabia Filsani viti maalum wazazi, Mheshimiwa Rukia Ramadhan Mapuri Amani, Mheshimiwa Biharusi Saidi Suleiman Waziri Ofisa Makamu wa Kwanza wa Rais, na Mheshimiwa Dr. Khalid Salum Mohamed mwakilishi wa wananchi jimbo la Donge na waziri mwenye dhamana ya mawasiliano na uchukuzi. Mheshimiwa, kama nilivyoanza, tumeyapokea yote yale ambayo yameelezwa na kamati, lakini na pongezi za Mheshimiwa Machano na nyingine zote tumezichukua na hakika tunakwenda kuzifanyia kazi, na wala hatutokuwa sungura kwamba na pongezi hizi tukatufanya mashikio yetu kuanza kuwa mapana, bali zitafanya wajibikaji wetu kuwa umetukuka kwa ajili ya wananchi. Mheshimiwa Hussein Ibrahim Makungu, nikupongeze na nikupongeze kwa dhati ya moyo wangu. Hakika umekuwa mshauri mzuri kwetu, umekuwa mshauri mzuri na msaidiaji mzuri kwa maendeleo ya nchi hii. Umetuongoza vizuri na umetusimamia vizuri, nasi tunakutakia heri na afya, na Mwenyezi Mungu atakupa lenye heri nawe huko mbako tunapoendelea. Mheshimiwa Yusuf Hassan Idi alikuwa na maswali kidogo. Kwa la kwanza, kuongezeka kwa fungu la PA 010102 la utawala wa uendeshaji la afisi ya Rais Ikulu la nyaraka. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kuna ongezeko la fungu hili ambalo fungu hili kwa sasa hivi limekuwa hapo zamani lilikuwa ni bilioni 1 milioni 708 laki 824, Lakini kwa sasa fungu hili limeenda kwa bilioni 2 milioni 164 laki 9 na 93. Ni kweli lina ongezeko la asilimia 27. Lakini sababu ya ongezeko hili ni kama zifuatazo. Kwanza tukumbuke kwamba muundo wa nyaraka umekamilika, na baada ya muundo taratibu zinazofika na baada ya kupanga madaraja maana yake kupewa stahiki zao. Kwa hivyo tunapokwenda ni sasa hivi tunaenda kuwapa stahiki zao, kwa maana fungu hili litaendelea kuongezeka kwa mishahara kwa almost kwa asilimia hiyo 25 na asilimia 2 kuna huduma nyinginezo pale, kwa maana matumizi menginezo nayo yataongezeka yenye thamani ya milioni 696. Lakini la pili, ulitaka miradi ya maendeleo. Kwa nini fedha hazikupatikana? Nijumlishe na wote wale ambao wametaka kujua sababu ya kutokupatikana kwa miradi ya maendeleo. Kupanga ni kuchagua. Serikali hii ya awamu ya 8 juu ya pati kwamba tuliidhinishiwa matumizi ya bilioni 4 na milioni 500, lakini na wizara nyingine nazo ziliidhinishiwa fedha hizi. Tulipanga vizuri zaidi, tuhakikishe tunamaliza miradi ya maendeleo ambayo imefikia katika hali nzuri ya kumalizia, ili miradi ile ilete tija. Si lazima kwamba tukiwa tumepangiwa miradi ya maendeleo na hali ya ukishanyaji si mzuri kiasi hicho, sisi tuweze kwamba kila mtu ajenge. Tumalize mradi mmoja ukalete tija, ukaonekane, ukanufaishe wananchi, kama ni wa mapato yakapatikane mapato, na baadaye twende kwenye mradi mwingine. Nashukuru kwenye hilo, iko miradi imekamilika kwa asilimia 100 katika kipindi hichi cha miezi 9. Lakini nashukuru Profesa na Mheshimiwa Yusufu kwenye hili, alhamdulillah. Ni kweli hatujapata hizo bilioni 4 na milioni 500 kama afisa ya Rais Ikulu, lakini nashukuru tumeweza kutekeleza miradi. Miradi yote mitatu alhamdulillah rabbil alamina imetekelezeka, na imetekelezeka kwa taratibu zile zile. Hapa mjini, na mrembo anakaa mjini, anajulikana na watu wengi, na ile ni Ikulu. Kwa hivyo baadhi ya miradi tumetekelezeka kwa makubaliano maalum, na hasa pale tulivyosema kwamba kwa sasa hivi tunaendelea na ujenzi wa mmong'onyoko pale afisi ya Rais, pale makazi ya Mheshimiwa Rais. Tumekubaliana na mkandarasi kwa mkataba ambao mzuri, ambao yeye haumfungi na sisi hatumfungi, ili kazi ziendelee. Tunashukuru tunawezekana miezi mitatu hii ambayo mmoja ushapita na wa pili unaendelea, tunategemea tutapata fedha za maendeleo ili basi tukamilishe at least. Hata tukifika mwezi Juni, ofisi ya Rais Ikulu, nje ya bilioni 4 na milioni 500 tutakuwa kuna kiwango cha fedha tumeshapata, lakini utekelezaji wa miradi kwa kiasi fulani tumeweza kutekeleza kwa mashirikiano, lakini hasa mashirikiano mengine ya kamati ya bajeti. Tulikutana na nyinyi kamati ya bajeti na mlitupa ushauri mzuri jinsi gani tuweze kutekeleza miradi ile, na Mheshimiwa Profesa, na wewe katika mtu ambaye kwa kiasi kikubwa tunashauriana, basi ni miongoni mwa watu ambao tunashauriana. Kwa hivyo hili inshallah Mwenyezi Mungu atajalia tutaendeleza vizuri miradi hapo katika hii miezi mitatu iliyobakia. Swala la pili mbalimbali alikuwa kwa Profesa Omar Faki Hamadi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye pale kuongezeka taswira nzuri ya Mheshimiwa Rais kwa wananchi. Mheshimiwa, miongoni mwa wananchi wa Mheshimiwa Rais ni wanachama Chama cha Mapinduzi. Hao ni miongoni mwa wananchi wake. Lakini kama tunavyosema kwenye fungu hili maalum halikuwepo kwenye swala la uenezi. Umelisema tu lile jambo dogo mheshimiwa la kibonzo, mimi siwezi kukiita kikatuni, ambacho kipo kimevaa rangi ya kijani, na mimi nimekiona, lakini ndio nimekusikia wewe kama kile kina mustakbali kama ni Dr. Hussein. Hapana, si Dr. Hussein yule, wala kile kibonzo hakimuhusu Dr. Hussein. Kile ni kibonzo kama ndio kibonzo na kitaendelea kuwa kibonzo. Ni kweli kwamba kinasababisha na Chama cha Mapinduzi na Dr. Hussein alikutana nao. Dr. Hussein ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na kama ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Lakini Dr. Hussein huyo huyo ndiye makamo, samani, naomba Hansard tuweke vizuri, ndio makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwetu. Na Dr. Hussein huyo huyo ilani yake ni ya Chama cha Mapinduzi, na ilani hiyo inatokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo taswira yoyote inayohusu Chama cha Mapinduzi, Dr. Hussein lazima aendelee kuifanya kwenye taswira hilo. Nipinge wazi kwamba Ikulu haitumiki kufanya uenezi. Uenezi utafanya. Ikulu inatumika kwa mujibu wa katiba kuendelea kulinda hadhi ya Mheshimiwa Rais. Hatufanyi uenezi. Ikulu inatumika kulinda hadhi ya Mheshimiwa Rais, na kama zilivyo faraha nyingine ambazo mimi ninawajibika vile vile kuzilinda kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, nazilinda. Mheshimiwa, hili sigeni, tuwe wa kweli Profesa. Ukishakuwa rais, wewe una huduma zako na utaratibu zako na misingi ya kwako. Haya tusiyaingilie sana, manake tutakoti cross kwa wanasiasa wote kwa kile ambacho wanachoweza kukifanya. Lakini niseme kibonzo kile Profesa kisikufanye ukaona kwamba kwa sasa Ikulu inaendelea kutumika kwa ajili ya kufanya uenezi. Kibonzo sio uenezi. Uenezi kwetu una taratibu kubwa tatu. Uenezi kwetu kwenye Chama cha Mapinduzi, la msingi kwanza ni itikadi. Huo ndio uenezi kwetu. Itikadi haitoi Mheshimiwa Rais wala haitoi mtu mwingine yeyote. Itikadi ina taratibu zake za kutoa itikadi. Lakini uenezi kwetu sisi mwingine ni msingi wa mafunzo. Mafunzo yanatolewa huko kwenye idara maalumu iliyokuweko kwa mujibu wa mafunzo. Lakini uenezi tatu ni kumainisha jamii, kwa maana kama ya uenezi wenyewe, idara ya uenezi ina taratibu zake. Lakini inapokwenda kama hata kama kuna website ya Ikulu, ikisema website ya Ikulu itaanza Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alishiriki kikao cha Chama cha Mapinduzi. Lakini nani? Ni rais. Kile chengine kilifata kinamhusu rais, lakini sisi ni rais. Akienda pale bado atakwenda kama na rais, kile ndio chama chake na ndio kilofanya awe rais. Kwa hivyo hivi vitu viwili hatuwezi kuviondoa. Kwa hivyo nikushukuru sana Mheshimiwa Profesa, usilizuie fungu hili. Hili fungu lina matumizi makubwa mawili. Moja, hili linahusu mishahara ya wafanyakazi. Linahusu mishahara ya wafanyakazi, kwa maana utaratibu mzima wa wale wafanyakazi kuhakikisha sasa wanafanya kazi nzuri ili Mheshimiwa Rais aendelee na taswira yake. Lakini mengine, fungu hili lina matumizi kidogo ya kiuendeshaji ili Mheshimiwa Rais huyo ahabarishwe kama rais, Mheshimiwa Rais huyo ahabarishwe kama mwananchi, Mheshimiwa Rais huyo ahabarishwe kama muumini. Akienda msikitini ndio kifungu hichi hichi ni muumini. Akienda kwenye shughuli za kimaendeleo kinamhabarisha kifungu hichi hichi kama ni rais, lakini atapokwenda kwenye chama chake kitamhabarisha kama mwanachama wa chama chake. Kwa hivyo tuendelee na Mheshimiwa Profesa, nikusihi kifungu hichi baada ya ufafanuzi niliyokupa tusiendelee zaidi kuweza kusema, kwa sababu tukienda huko Profesa, kuna niliseme tu wadhi lisibaki likawa haliko. Tuna mtandao wa kijamii wa Facebook, wa Instagram, wa WhatsApp, lakini umeandikwaje? Makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Unahabarisha mambo yote huo ya chama na serikali, upo. Na kama vile vile kutakuwa kuna mtandao mwingine vile vile umemharabisha Mheshimiwa Rais, bado utaendelea na utaratibu ule ule. Tufike huko tuendelee na amani, upendo wa kuenzi viongozi wetu na kuheshimu. Tusiliingilie sana jambo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, umesema swala la mafunzo ya kwamba yamepungua kwa mwaka huu wa 2020, tulikuwa tuna mafunzo 24 na 20, lakini umejikita kwamba zaidi umetuambia Kwamba tuchukue watu ambao wamekuwa na weledi, ndio kweli tunalolifanya. Lakini mafunzo ya kazini ni kitu muhimu. Dunia inabadilika na teknolojia. Teknolojia sio zile zile, teknolojia inabadilika, lakini tunafanya kazi sisi kwa mujibu wa miongozo, tunafanya kazi kwa mujibu wa sera, tunafanya kazi kwa mujibu ya kanuni. Kwa hivyo hizi kanuni na miongozo kila ikija inabidi lazima mafunzo watendaji wetu tuwape. Kwa hivyo hizi mafunzo mengi ni kwa ajili, hata kama ni mafunzo ya muda mrefu, dunia inabadilika. Profu, ulianza kusoma huko nursery, ukaenda sekondari nini msingi, ukaenda nini sekondari, ukaenda digrii ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka leo tunakuta profesa. Nini kilichokufanya ufanye hivyo? Maana yake elimu inabadilika na unataka kuhakikisha kwamba taaluma inakuwa zaidi kwenye akili yako. Kwa hivyo.